Chomoza, a hub of hope.
Hongera, unaendelea kuwa kijana.
Asante. Yesu ni Bwana.
Kila wakati tunapokutana naona unatungoja kwanza vijana wako.
Yeah. Kidogo kidogo, sio sana.
Nini siri?
Usio na kinyongo.
Okay.
Mtu akikukera malizana naye tu. Ina good way, na ukishamalizana naye biashara imeisha.
Okay.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kutokuwa na kinyongo lazima una Yesu. Na wewe unajua neno la Mungu kuhusiana na msamaha, kwamba si wasamehe wenzie na hawezi kusamehe makosa yake. Kwa hiyo Mungu pia anaweza akasaidia. Na mimi nikwambie, ukishakuwa na mavitu moyoni yanapandaga kwenye sura na utaporomoka tu. Kwa sababu kila mtu aliyekukosea umembeba. Bella nimembeba, wewe nimekubeba, huyu nimembeba. Watu ni wazito. Kwa hiyo ukitaka kuwa kijana zaidi, Mungu kwanza, samehe watu. Mtu akiuze kimsikae kimya. Mimi ukiniuzi mzee, tutamalizana. Na tukimaliza yameisha, hairudi.
Tutamaliza. Okay. Okay.
Lakini cha tatu, nafanya mazoezi kidogo, sio sana. Kiasi fulani. Kula nazingatia sio sana, lakini angalau kidogo. Sili tu vyakula vyakula tu, hapana. Ya kidogo, lakini hiyo sio sana, ni kidogo. Si soda ama ubwabwa ama nyama, sio sana.
Sawa. Kupitia red carpet hii naomba nikupe maua yako. Asante kwa kuitumikia tasnia ya Injili hapa nchini Tanzania kwa miaka yote hiyo ambayo umehudumu kwayo.
Hivi 20 na ngapi?
Na sisi ambao tumetumika ama tunafata nyendo, tupo tunajifunza kutokea kwenu.
Amen to that. Glory to God.
Ni umri wa mtu tangu uanze kutumia, ni miaka 20 na kitu, 24.
Glory to God. Ya 24.
Kwa hiyo wewe na Miriam Lukindo kwenye huduma ni kama mnaenda sambamba.
Ya mnaenda sambamba.
Moment yako ya kwanza siku ambayo unakutana na Miriam Lukindo ilikuwaje?
Kwanza Miriam Lukindo mimi sijakutana naye physically.
Okay.
Kazi yake ilitangulia. By that time nakumbuka kama sikosei, nafikiri mwaka 2004, leo ni miaka mingapi? 20.
20, yes.
Ah, okay. Kweli?
Yes.
Mwaka 2004 mpaka leo miaka 20? Ah.
Yes, kama miaka 2000 ndo 2004, 24.
Na 2004 leo ni 2024. Ni miaka karibu 24. Kwa hiyo ni 24 kweli? Naona kama nimekosea.
Hapana, ni 20.
20, yes.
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 Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi na Wapo.
Okay.
Kwa hiyo unajua kama watangazaji nyimbo zikija mpya lazima mnatamani. Siku nikasikia mtu amepiga ule wimbo kwenye kipindi cha usiku wa Miriam, njoo baba, njoo baba. So I was like, nani kaimba ule wimbo? Kesho yake akaambia Miriam. I was like, ngoja nisikize. Niliposikiza nyimbo zingine mbili, amen amen, ule njoo baba, zikawa zimebamba sana. Kwa hiyo nilianza kukutana naye hapo. Na nikauliza huyu dada wapi? Miriam Lukindo mbona kama mbongo? Akasema bwana anakaa zake Kenya na hivyo. Lakini baadaye alikuja kutoka Kenya, nikamwona physical, nafikiri ilikuwa ni mwaka huu 2024, kama sio katikati basi mwishoni. Na nilifurahi sana sababu nyimbo zake zilikuwa zinanigusa mno. Bahati nzuri nilikuwa nafanya kazi na mtu mwingine anaitwa Lukindo. Hivi nimemsahau jina, anaitwa nani Lukindo pia. Kwa nilikuwa nasikia kama ni ndugu yake.
Okay.
Yeah.
Wakati wa ukuaji vijana huwa na sarakasi nyingi sana. Naomba umzungumzie Miriam Lukindo kwa umri wake ule wa ujana, alafu anakuja anapata nafasi kwenye mainstream.
Alikuwa sister du mno, alikuwa sister du mno. Kwa ukiangalia sasa kadada akajaokoka. Sio kametoka Kenya, kana mapigo fulani hivi, vika visuruali hivi nini, na sisi wenyewe tulikuwa tumezoea magauni na nini.
Okay.
Kwa hiyo sarakasi zake zilikuwa hivyo.
Okay.
Lakini kuhusu labda boyfriend kugonganisha, kweli sijawahi kusikia hizo.
Okay.
Sijawahi kusikia kama alishagonganisha magari, no. Lakini hivyo mimi sasa nilikuwa nimetoka tu kuoa. Kwa hiyo hata mazoea pia ilikuwa yanakuwa sio ya sana. Sasa tuna kandoa kapya. Yeah, kwa hiyo hizo nafikiri ni kati ya sarakasi yake kwa ni sister du sana.
Okay.
Sasa nafikiri sijui vijana kwa wanagonganaje, sikuwahi kushuhudia.
Tukizungumzia miaka 24 maana yake ameweza kumaintain na kusustain kwa muda mrefu.
Man. Yeah. Yeah.
Wewe ukiwa kama mkongwe pia ambaye umedumu kwa muda mrefu, ni mkongwe, hilo huwezi ukakataa bwana.
Sawa. Nashukuru kwa maua haya.
Ambaye umeweza kudumu kwa muda wote. Unafikiri ni nini ambacho kimemsaidia yeye kufika mpaka hapa?
Cha kwanza alikuwa na Mungu wa kweli. Cha pili aliolewa na mtu wa sawa. Kwa sababu bahati nzuri Chris alikuwa rafiki yangu kabla hajaoa. Na Miriam nilimjua kabla hajaolewa. Sana baadaye alipopata mtu wa sawa aliamua kulea kile kipawa chake. Hiyo ni kitu cha pili. Lakini cha tatu nafikiri pia na unyenyekevu wa Miriam ni kwamba baba alikuwa anaimba sio kwa ajili ya show off. Alikuwa anaimba kwa sababu huduma iko ndani yake. Kwa maana hiyo ni rahisi kuendelea naye. Hata asingefika katikati akakatishwa tamaa. Lakini kingine kizuri ambacho kimefanya kae kwenye game, nidhamu. Na nidhamu tu, nidhamu binafsi pia. Kwa sababu unaweza ukaolewa, unaweza ukaona Mungu, alafu pia nidhamu ikawa imecheza kidogo, unaweza ukatoka kwenye game. Lakini yeye ameweza kuwa very consistent kwa muda wote ule. Kwanza nafikiri alikuwa anajua nini anachokijua, anachokifanya, na anamjua Mungu anamtumikia.
Basi amemsaidia kukaa kwenye game kwa muda huu. Na achuji, umeona yuko bado anaendelea vizuri zaidi.
Okay.
Na maombi hivyo.
We ni mtu ambaye huwa unazungumza na watu pia katika engo tofauti tofauti, na mimi waga napenda ukiwa unazungumza katika engo ya mahusiano ama engo ya ndoa, na nafuatiliaga kwenye page yako kuna kitu kinaitwa Ndoa Day.
Wacha wewe.
Kuna mtu mmoja alisema mwanamke hana uwezo wa kuhimili ama hana uwezo wa kustahimili mshindo wa umaarufu. Kama yupo kwenye ndoa basi kuna namna tu atapata misukosuko, ndoa itakufa ama ataachana na vitu kama hivyo. Miriam Lukindo kwa muda wote huu ambao ameanza huduma toka mwaka 2000 ametoa albamu yake ya kwanza, na kumbuka kwenye historia ambayo nimeipata mahali, albamu yake ya pili ya kuwa supportive na mume wake. Unazungumziaje hiyo scenario hasa kwa kizazi hichi ambacho tupo nacho, ambacho wadada waimbaji wanachumbiwa, kuna wengine tayari wapo kwenye ndoa? Nini lako la kusema?
Mwanamke hawezi kukamilika bila mwanaume, mwanaume hawezi kukamilika bila mwanamke. Na mimi nafikiri wadada kama hawezi kuhimili vishindo vya umaarufu, sijui kama inaweza kuwa na ukweli, sijui na research kiasi gani, sio nikakataa, lakini nafikiri yeye, mimi nafikiri kilichomsaidia zaidi pia amepata mume wa sawa. Kwa sababu mwanamume ni kichwa. Kwa hiyo unaweza ukapata mwanaume wa sawa alafu ukawa hauna katabia fulani hivi ka kutii. Kwa hiyo huenda Miriam amekuwa mtiifu. I'm very much sure kuna wakati mwingine Chris anamkoromea. Au labda akifanya hivi naambia sicho hicho amekifanya. Na ukiambiwa sicho amekifanya na akirudi chini, basi inakuwa ni njia nzuri ya kwenda. Mwanamke ukimtii mume wako umetoka. Mwanaume ukimpenda mke wako imekwenda.
Kwa maana hiyo wanaume ndo chanzo sana cha kuwatoa wanawake kwenye reli.
Vinategemeana. Kwamba inaweza kama mwanamke mwenyewe kama utii haujamkaa vizuri, kuna mahali mume wake anamwambia usiende, na yeye amealikwa, na yeye ni star, alafu inakuwaje?
Okay.
Akijeuri akisema nakwenda, moto lazima utawaka ndani. Lakini akitii akisema mume jamani amesema siendi, au akatafuta sababu zingine zozote asiende, ataimarisha ndoa yake. Itamfanya na mume ataona wanaume bwana, shida yetu kubwa tumeumbwa kumiliki, tumeumbwa kutawala. Na ukikaa na mwanamke kumtawala kwake ni kumemwambia sentensi moja akakuelewa, basi unajua ni wa kwangu. Lakini akikataa moto unawaka. Huku moto ukiwaka, moto unawaka, matokeo yake anaweza kawa sio nzuri sana. Kwa hiyo Miriam anaweza kama amejitahidi kutii mume wake, na amemsaidia, ameenda mbele zaidi. La, hata umaarufu ameweza kubeba vizuri na kuna ameona umaarufu sio issue.
Okay. Okay.
Sio issue. Yaani umaarufu sio issue kabisa. Kitu kidogo sana.
Natamani useme neno moja na vijana ambao wapo kwenye industry kwa muda huu.
Industry ya utangazaji au watu wote au waimbaji.
Watu wote general, hasa waimbaji.
Waimbaji wote ambao wananifuatilia, wananiona, mimi na jambo langu moja tu zuri kwamba kila kitu ni mchakato. Na ukitaka uzaliwe leo, ule ugali leo, utembee leo, ukimbie leo, utakwama. Kwa hiyo ni bora usubiri, kila hatua inakuwa inakusababisha kupanda hatua nyingine. Hakunaga umaarufu unajengwa. Miriam leo ana miaka 24. Huenda miaka 24 kuna watu ndio wana umri wao sasa hivi wamechechama ndio wameanza kuimba, wenyewe wanatamani kama Miriam. Haiwezekani. Ameruka viunzi vingi, amepita kwenye mahali pengi, lakini amesubiri mchakato. Kwa hiyo watu wote ambao kwenye industry, especially waimbaji wa kiume, wa kike, kila kitu ni mchakato. Tumuombe Mungu awape, atupe rehema ya kuwa na uvumilivu wakati unachakatwa, ili uweze kutoka kwa dhahabu safi na kuendelea mbele. Hamnaga umaarufu wa pro pro pro, hamnaga kiki.
Nashukuru sana.
Asante.
Chomoza, a hub of hope.